Leo nataka kuongea maneno ya mama anaitwa Beatrice Elachi, mbunge wa Dagoretti North. Nataka kuwaambia wanasiasa wote ambao wananisikia na ambao watasikia hii video, Mungu si Athumani. Hiyo gap ambayo mnaendelea kuweka katikati ya wananchi na nyinyi, na kuambia hiyo kicheko mnatuchekelea. Beatrice Elachi mtoto yake amekufa. And most Kenyans, especially the young people ambao wanafaa kuwa wanasympathize na yeye, hawasympathize na yeye. And this is the reason. Wakati vijana wetu walikufa pale parliament, wakati vijana walikuwa wanauliwa Githurai na kule Simamani na kule kwingine, wakati vijana walikuwa wanaandamana, tuache kukandamizwa, tuache kupatiwa mataxes ya juu. Beatrice Elachi was among those ones who are celebrating. Tunakumbuka ile wakati walikuwa Bomas of Kenya, Beatrice Elachi alikuwa ana shout, piga Morara, piga yeye. Hiyo siku Morara Kebaso karibu auliwe na wale magoons wa ule mzee, mnajua ule mzee wa magoons. That day wakiwa na ule mbunge kitabi kubwa ya Makadara, ule aongeagi kitu kwa bunge, kazi yake tu ni kuorganize goons. And people of Makadara, is this the best member of parliament you had? A member of parliament who has never spoken a single word in parliament, but outside there he's ever representing you, na kila siku ako na wakora, na hawa wanaume wanatumikaga kama wakora, alafu wanaenda kukula chapati madodo jioni. Washane ni ashane nao. Wabunge wetu and our leaders, I hope you can see that Kenyans don't forget, that Kenyans will remember. The fact that mnaweza tushika mtuue, mutumie pesa zenyu kutukandamiza, the fact that you can give go aheads and open fire to young people, young graduates because of fighting for their rights, it does not mean you have all it takes. Tuko na Mungu, na Mungu harari, na wakati ikifika utakumbushwa na watu that they are not with you. Saisi naona watu wanaandika RIP ni akina Sabina Chege, wabunge wenzake. Wakenya wamekataa kabisa kusimama na yeye, and that should go as a word to all those members of parliament ambao wako na kiburi. Akina Farah Maalim, if anything happened to the son of Farah Maalim today, mimi sijui Wakenya wanaweza mwambia nini. Akina Kururia, nyinyi mnatutukanaga because you have the power. Muthenya umwe wa mithenya ushugu itawapata, na nyinyi kama viongozi mkitegemea Wakenya watasimama na nyinyi. Kenyans will show you the middle finger na wa celebrate, kwa sababu wewe ulikuwa unaona ni kama ushugu haitawahi kupata. Hiyo siku ungeuliza Beatrice Elachi, hangekumbuka kama Morara Kebaso ako na mama, hangekumbuka ule mtoto anasema apigwe ni mtoto ya mama ya mtu, hangejua ya kwamba mama ya Morara Kebaso alienda maternity kama yeye. Look at what karma has done. Beatrice Elachi, ulikaa chini ukaambia young people ule ameshoka na Kenya atoke ahame aende mahali wazazi wetu walituzalia, mahali baba zetu walituzalia. Just because you want to have your way as bad leadership, mkatuambia tutoke tuhame. Wengine wameanza kuhama already. They took their word seriously. Leaders of this country, leaders of this country. Anyway, udaku ya jana ati wale wa mama wa majuu wale wa kuongozwa na Kapunye walijaribu ku drop account ya Bansi kikawaraba na matirithoni nyeshi atumia.